Kama mimi nakaidi maagizo ya Allah, sina thamani katika Uislamu wangu. Lakini zaidi ya hayo, ibada yenyewe ina faida kubwa. Faida gani? Sijui tena, lakini Allah ndiye alivyosema ina manufaa mengi. Sasa Allah akudanganye wewe kwa kutaka nini? Ana shida gani kwako mpaka akudanganye uingie katika tageti yake? Ni dhahiri umeyajua manufaa yapo, hukuyajua yapo. Sasa Muislamu awe hivi. Na nakumbuka Abdul Ghani Al-Maqdisi na maimamu wengine walirudia neno hili kama kina Ibn Qayyim, lakini anasema ewe unayesoma Qur'ani, kule ameongea Kiarabu, sipendi kukikariri. Ewe unayesoma Qur'ani, ya tali al-Qur'an, ewe unayesoma Qur'ani, jua ya kwamba kila unalolikuta ndani ya Qur'ani, kama ni amri, mlengwa namba moja ni wewe. Kama makatazo, mlengwa namba moja ni wewe. Kama mna uhamasishaji na uvutiwaji, umetajiwa watu wema walikuwa hivi wakapata baraka kadha, unaotiwa shauku ni wewe. Kama unatajiwa watu wabaya waliboronga hivi na Mungu hatimaye akaachana nao akawafanyia kweli wakaangamia, unayeogopeshwa ni wewe. Usimtafute mtu mwingine, Qur'ani inaongea na wewe. Allah akisema waadhim fi nnasi, anakwambia wewe. Akisema walillahi ala nnasi hijjul baiti, anakwambia wewe. Mtume Mwenyezi Mungu anapokataza mambo, kwa kuwa anasema kupitia wahi, hasemi hivi hivi, yanakuhusu wewe. Kujitoa utajitoa wewe mwenyewe. Kwa nini hufanyi hili? Liko nje ya uwezo wangu, lakini lilio ndani ya uwezo wako, huna salama, huna kunusurika.